Yes, mtazamaji wa Fetty Media, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na burudani, lakini pia kuhusiana na mikasa. Na habari nzito sana ikimuhusu mwanadada Giggy Money, lakini pia ikimuhusu na CEO wa WCB, hapa namzungumzia Diamond Platnumz ama Simba. Lakini chanzo ni nini? Sababu ni nini? Ungana nami mpaka mwisho wa video hii utapata kujua ni kipi ambacho kimeweza kutokea. Lakini nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, utabonyeza maandishi mekundu na pia alama ya kengele itakujia ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Lakini pia kwa Instagram tunapatikana kama Fetty Media, ukitufollow utakuwa umetisha kinoma noma. He bwana, na habari nzito sana ikimuhusu Diamond Platnumz pamoja na Giggy Money. Ungana nami mpaka mwisho utapata kujua mambo mengi sana. Brother, mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Kama kawa, najua wewe ni mdau wa masuala ya burudani haya. Unazungumziaje mambo ambayo yanaendelea huko mtandaoni baina ya Giggy Money pamoja na Diamond?
Naweza kazungumzia ni mambo ambayo Watanzania wengi hawakutarajia kabisa kama ingeweza kaja katokea ishu nzima ya ugomvi wa Giggy na Diamond. Maana sasa hivi tunaweza kuzungumzia kama ugomvi wa Giggy na Diamond kutokana na mambo ambayo yamefungukwa na Giggy Money. Lakini hapo mwanzo tukaona ni ugomvi wa watu wawili au watu waongeaji ongeaji sana mitandaoni huko juu, na maanisha kwamba Baba Levo na huyo Giggy, lakini imevuka mipaka na kuja kumuingia bosi Diamond, CEO wa WCB.
Okay, sasa wewe kwa upande wako unaona kabisa yani Giggy yupo sahihi kufanya vitu kama hivyo kwa sababu ugomvi ni wa kwake yeye na Baba Levo, inakuwaje anamhusianisha mtu mwingine?
Hapo hapo. Kwanza ningependa kurudisha nyuma kidogo kuhusiana na hiyo habari. Ugomvi ulipoanzia ni juu ya interview, walikuwa wako on air na Baba Levo alizungumza mambo ambayo anakuambia mimi binafsi siwezi nikamshauri mwanangu amfollow Giggy kutokana na mambo ambayo hanayafanya. Umeona eh? Kwa hiyo kitu naona kilikuwa kimemwattack sana Giggy, kimemuumiza, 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 na kama ilikuwa shambulio kwake na hakuweza kuvumilia. Kama unavyojua Giggy Money ni mtu ambaye hawezi kuvumilia. Kwa hiyo kwa upande mwingine Giggy Money amekosea, lakini pia kwa upande mwingine Baba Levo naye alikuwa amekosea. Kwa sababu yule ni kioo cha jamii, naweza kuzungumzia. Na hata yeye alizungumza kwamba akuzungumza kwa ubaya, japokuwa Giggy Money amechukuliwa kwa ubaya kutokana yuko on air, yuko hewani na watu wengi walikuwa wanasikiliza hiyo redio kwa muda huo. Kwa anaona kama huyu mtu mbona ananichafua. Na Giggy Money swala zima la ugomvi wake na Baba Levo kidogo lazidi kwenda viral kutokana na nini? Baba Levo ni chawa wa Diamond. Na Giggy akaona hapa nikimchapa huyu na nili huyu, wanakwambia nikimchapa huyu kondoo. Nikimchapa huyu mchunga kondoo, basi na kondoo mwenyewe nimempoteza. Kwa akaamua atumie hiyo triki ya kumchapa yule nani msemaji wa nanilio? Wa nani? Wa Diamond Platnumz ambaye ndio huyu Baba Levo, na kuanza kumuingizia yale mengine madukuduku pengine ambayo alikuwa anatamani aseme leo kesho, lakini kutokana na jambo limetokea kwamba ametumia fursa. Kwa nadhani alikuwa amepania hivyo vitu aje vizungumze. Lakini ilivyotokea fursa kama hii ya ugomvi between yeye na Baba Levo, na kwa Baba Levo yuko karibu sana na Diamond, na kuna matusi ambayo alikuwa amemtukana Baba Levo ya nguoni juu ya nani yake Baba Levo na Diamond. Kwa hiyo mimi nahisi Giggy alikuwa amepania hiki kitu.
Okay, sasa kwa upande huu ukizungumzia Giggy Money na Baba Levo ni wasanii, afu kama wasanii ni vioo vya jamii, wewe unadhani katika jamii wanachukuliwaje yani haya mambo wanafanya? Afu ukizingatia Baba Levo ni mtoto wa kiume na Giggy Money mtoto wa kike.
Kwanza wanajaribia sana kwa upande wao, japokuwa wao wanaweza kaona ni kitu ambacho pengine kinaletea impact katika masuala yao ya music au peji zao huko, lakini kitu kingine kinakuja kuja kuvunja heshima, wajivunjia heshima wao kwanza. Umeona eh? Tukiachana vile vitu ambavyo vimeendelea juu ya Giggy Money ambavyo wanavidai yeye amefanyiwa na hao WCB, lakini kwa upande mwingine watu wawili Baba Levo na Giggy Money wanajivunjia heshima, na kuna baadhi ya mashabiki ambao watakuwa wanaanza kuwapoteza. Unajua sio kila shabiki ambaye anakufuata anapenda zile mambo ya ugomvi ugomvi au kujishusha na nini, umeona eh? Kwa hiyo nahisi kuna baadhi watapunguza mashabiki, lakini kuna wengine ambao wanapenda ugomvi ndio watazidi kuongezeka sasa hivi. Lakini kwa upande wao mimi naona wangemalizana chini kwa chini, lakini masuala ya kutupiana mitandaoni na vitu vinaishi vinawashushia sana.
Kuna baadhi ya watu wakasema oh, hawa ni watu ambao wanatafuta kiki tu kwa mtandaoni, hawana lolote. Ikitokea mfano yani ni ukweli wanatafuta kiki, utaweka katika azi gani yani? Yani utawachukuliaje yani? Watakuwa wamezingua au
Kwanza kwa upande wa kiki bana, mimi kwa upande wangu mimi self sifikiri kama ni kiki. Kama ingekuwa ni kiki tushamzoea Giggy Money anakuwa ana release ngoma yake and then kiki inafuatia. Anakuwa anaanza na kiki na nini hiyo video au nini inafuatia. Lakini tumeona ni tofauti.
sasa bado labda itafuatia kesho.
Tumeona ameshaachia ka drop video, Kama siku 4-5 hivi kama wiki haijatimia, ameenda kuitambulisha na pale pale WCB, umeona eh? Na jambo kama inakuja kuzuka.
Huenda labda wanataka waisukume waiboost.
We never know, kwa sababu wale ni wafanyabiashara. Kwani tukimzungumzia
Na ukizingatia Giggy Money mwenyewe anajiita Kiki.
yeah, Gigi ni kiki. That's why napenda kumtumia Gigi as kiki. Na tukimwona upande wa Diamond au issue zote zinahusiana na Wasafi, huwa hatumkosagi Gigi. Umeona? Lakini kwa kitu kingine amefunguka Gigi juu ya kwamba huwa anapandishwa kwenye show au kuna mchango fulani ambao ameutoa juu ya redio lakini hajawahi kumlipa chochote. Kwa hiyo tunaweza tukaona pengine ikawa ni issue ya serious au pengine ni masuala tu ya kuchoreshana. Kuna kitu kando kama hivyo, masuala ya album tunasikia sikia, pengine wanataka wa make attention kwa watu juu ya hivyo vitu ambavyo wanakuwa wanavi prepare themselves.
Kwa hiyo ina maana hapo lolote inaweza ikatokea, ina maana unavyomaanisha kwamba inaweza kaa ni kiki au sio kiki.
Yeah, of course inaweza kuwa kiki au sio kiki, sababu tumeshamzoea Gigi Money mzee wa kiki, kwa acha mtumie vizuri na kiki zake apate hela, maisha yaendelee. Maana ukirudi nyuma katika kiki ile kwa inamhusu yeye na baba mtoto wake, tukaona alivyoanza na tukategemea itaisha hivi, imekuja tofauti kabisa. Kwa watu waka imagine hapana, hii ilikuwa ni kiki, walikuwa wanatuchota akili tu. Kwa hata hii inawezekana. Na kwa upande mwingine, kwa upande wa bosi mkubwa Diamond, yani kama ameamua atumie triki hizi kwa ajili maybe anataka kurelease album au anataka kuachia chochote kile, au kuna plan yote ambayo ameifanya juu ya Gigi Money na Baba Levo, you never know. Baadaye tukija kuona kuna kipindi kipya kati ya huyo Gigi na nani na Baba Levo, kitarushwa Wasafi FM au kwa TV, we never know.
Baba Levo.
Sababu tunaona kuna watu wenyewe kwa na makikiki yao, mwisho wa siku tunaona sasa hivi kazi zao zinaonyeshwa huko Wasafi TV. Kwa tusubiri, tutaona mengi tu.
Unawaambiaje wasanii ambao hawawezi kufanya jambo lao bila kutumia kiki? Yaani ushauri wako, yani unashauri nini?
Kwanza wanajaribu kisaikolojia. Kwa sababu gani? Wewe kama msanii lazima ujue kitu ambacho unakifanya kinataka nini. Ukishajua kitu ambacho unakifanya kinataka nini, uweze kuingiza masuala ya kiki. Wewe ule muda wa kuforce makiki, kwa nini usiforce kushare kazi yako iende? Kwa nini usiforce kufanya promotion, big promotion, kazi yako ikaenda na kuto kutegemea makiki na manini ambayo yanakuwa ni ya muda tu. Kama unavyojua ndugu yangu, kiki huwa hazidumu. Zinakuja siku mbili tatu tayari tushasahau. Sasa unajijengea mazingira ya watu kusahau kazi yako na kufuatilia kiki ambazo unakuwa unazitengeneza. Kwa upande wa Baba Levo mimi simlaumu sana, sababu muziki wenyewe anafanya akijisikia. Ila kwa upande wa Gigi tumemfahamu kwa kupitia video vixen, lakini tunaona kwenye muziki sasa hivi naye ndio yuko wote sana.
Wote.
Kwa hiyo kwa Baba Levo sim nani, sababu ana issue yake pale, ni mtangazaji pia, ni mtangazaji kwenye media zingine hivyo.
Lakini uone kama atakuwa anajishushia CV yani kwa upande wa watangazaji, sababu anakuwa anasema watu.
Sasa hapo ndo inabidi huyo bosi yake kama ana akili akae aongee na Baba Levo. Ila kama naye atakuwa na support, akisupport ataonekana ni mtu ambaye kweli yeye anatengeneza kiki imradi ku media yake. Maana tunaangalia hata kwenye media zake sasa hivi, ukienda kwenye habari sijui huko maredioni, ni habari hizo hizo wazitangaza. Kwa hiyo huoni kama kuna jambo, kama naye angekuwa kweli hataki jambo liendelee, zisingepigwa hizo habari huko nani redioni wala kwenye ma TV. Lakini cha kushangaza ndo zina make headline katika mitandao yao huko Facebook, Instagram, Wasafi na ma TV yao na maredio. Wewe huoni kama kuna kitu Diamond anaona hapa, hii kweli kuna kitu mimi nakipata. Wacha waendelee kufokezana, atajua wenyewe. Kwa kuna advantage inaonekana anaingiza bosi. Ndio maana mpaka sasa hivi hajatoa kunyanyua mdomo wote. Kama kweli wewe upendi upuuzi uongelee katika media zako, kwa nini unampa nafasi yule mwajiri, yule mtu ambaye umemwajiri wapate kuzungumzia hizo habari? Eti kwamba kusema watu ndio wanataka hizo habari za kiki. Kama upendi kiki, funga hizo habari. Tuletee habari zingine hata za hiyo albamu yako nao watu unaoandamanisha huko kwamba kuna albamu. Basi.
Okay, mimi nikushukuru sana kwa time yako. Naona umewapa somo.
Yeah, mimi nimewapa somo na kitu kingine cha kuwasihi tu wapenzi wetu ambao wanafuatilia media hii pendwa kikweli. Msubscribe Fetty Media sababu kuna mengi makubwa yanakuja. Mambo kama haya mngeyajulia wapi nyinyi? Subscribe Fetty Media inawapenda. Mimi nashukuru sana.